Kwa jina najulikana kama Elibariki Masuke, ni mkurugenzi wa Retail Banking wa Benki NBC. Niko hapa kutambulisha kampeni ya Miliki Nyumba Yako, Nyumba ya Ndoto Zako kutoka Benki NBC. Hii ni mkopo maalum kwa ajili ya kumiliki nyumba au kumiliki nyumba ya makazi. Hii ni mikopo ambayo Benki NBC inawaletea Watanzania wote kuweza kumiliki nyumba zao wenyewe. Ni mikopo ambayo iko katika aina tatu ya mikopo hii. Mkopo wa kwanza kabisa ambao tunao introduce kwa siku hii ya leo ni ule mkopo wa kununua nyumba. Yaani hii kwa mfano umepata sehemu panauzwa nyumba, unaweza ukaja NBC ukatuambia mimi nanunua nyumba, nimepata sehemu ya kununua nyumba, and then sisi tukakupa mkopo wa kununua hiyo nyumba. Huu mkopo wa kununua nyumba tunafanya na makampuni vile vile ambao tumeingia mashirikiano nayo kama kampuni ya Fumba Town ambayo iliyoko Zanzibar, inajenga nyumba Zanzibar kule, lakini kuna makampuni kama Shirika la Nyumba la Taifa NHC, na yenyewe tuna makubaliano nao ya kwamba mtu kama akipata nyumba kule ya kununua basi anaweza kuja kukopa benki NBC akapata mkopo wa nyumba. Lakini mkopo mwingine ambao tunautambulisha leo hii ni mkopo wa kumalizia ujenzi wa nyumba. Kwa mfano umejenga nyumba yako imefika level fulani, ukawa pesa labda zimepungua au bajeti yako, basi unaweza kuja kuomba mkopo wa kumalizia nyumba. Mkopo mwingine ambao nataka niutambulishe kwenu tunaita equity release. Yaani kwamba huu mkopo unaweza kuwa umeshamaliza kujenga nyumba yako, una nyumba yako kabisa, unaishi kwenye hiyo nyumba, lakini ukawa unahitaji upate pesa kutokana na hiyo nyumba uliyoijenga, basi unaweza kuja kwa NBC tukakupa mkopo ambao tunaita equity release, kwa maana kwamba kwa kutumia thamani ya nyumba yako sisi tunaweza tukakupa cash, ukaenda wewe kufanya investment sehemu nyingine au ukafanya kwa matumizi yako mengine. Lakini mikopo hii tunayoitambulisha kwenu imekuwa covered na bima, kwa maana ya kwamba unapokopa huu mkopo kutakuwa kuna bima ya jengo ambalo umekopa kama nyumba, lakini vile vile kuna bima ya maisha, yani credit life insurance, kwa maana ya kwamba mara nyingi watu wengi waga wanaogopa pengine akiwa na mikopo ikitokea pengine amepata ulemavu wa kudumu au imetokea bahati mbaya amefariki, wanaogopa sana kwamba benki inaweza kwenda kuuza ile nyumba. Lakini ukishakopa kwetu tunaweka credit life kiasi ambacho kama ikitokea umepata ulemavu wa kudumu au umefariki, then benki yenyewe haitakuja kwako kuchukua ile nyumba au kuuza ile nyumba, itakwenda kwa bima kuweza kuclaim back na bima itaweza kulipa. Lakini jambo jingine zuri kwa benki NBC, tuna mikopo ya kulipia ada ya bima, yani insurance premium finance. Kwa hiyo hata hicho kiwango cha kulipia hiyo premium ili uweze upate hiyo bima, tunaweza tukakukopesha vile vile tuka umold ndani ya mkopo. Lakini vile vile kuna kampuni ambazo tumeingia mashirikiano nazo kama Nabaki Africa. Ni kampuni ambayo inajulikana sana kwa ubora wa kuuza bidhaa za ujenzi. Tumeingia nao mashirikiano kwamba kama utaweza kupata quotation kutoka Nabaki na pengine ukawa una upungufu wa pesa kununua hizo bidhaa, unaweza kuja benki ya NBC tukakukopesha ukaenda kununua bidhaa za ujenzi kutoka Nabaki. Na mbali tunakwenda zaidi kabisa hapo Nabaki tumeingia makubaliano ya discount. Kuna baadhi ya bidhaa ukisema wewe ni mteja ambao unanunua bidhaa kupitia mkopo wa benki ya NBC, unaweza ukapata discount mpaka 15% kutoka Nabaki. Kwa hiyo tunawakaribisheni wateja wote wa benki ya NBC, tunawakaribisha ambao sio wateja wa benki ya NBC waje kuulizia habari za mkopo huu wa kumiliki nyumba yako, lakini vile vile Watanzania wanaoishi nchi za nje ambao ni diaspora vile vile wanaweza kuwa ni walengwa kwenye huu mkopo. Kwa hiyo tunakaribisha, sababu huu mkopo wewe ndio unasema ni kiwango gani ambacho unataka kukopa, lakini maximum ya kukopa ni bilioni 1 na milango iko wazi. Unaweza ukatufikia kupitia mabranch yote yaliyoko sehemu mbalimbali za Tanzania hii pamoja na Zanzibar. Tunakukaribisha sana uweze kupata mkopo, uweze kumiliki nyumba yako mwenyewe.
Daima karibu nawe.